È mio desiderio riflettere e lavorare tutti insieme come seguaci di Gesù che guarisce, per costruire un mondo migliore, pieno di speranza per le future generazioni.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya katekesi yake kuhusu uponyaji wa ulimwengu kutoka kwenye maktaba yake binafsi Jumatano tarehe 5 Julai 2020 amewakumbusha waamini kwamba binadamu wanapaswa kushirikiana na kushikamana kwa karibu zaidi ili kujenga na kuboresha mazingira nyumba ya wote yanayoteseka kutokana na magonjwa makubwa ili hatimaye kujenga dunia iliyo bora zaidi. Hii ni dunia inayosimikwa katika Injili ya matumaini kwa vijana wa vizazi vijavyo. Katika kipindi hiki cha janga kubwa la homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, Baba Mtakatifu anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kumwomba Roho Mtakatifu ili aweze kukuza ndani mwao fadhila ya imani, matumaini na mapendo. Hizi ni fadhila ambazo zinatoa dira na mwelekeo mpya kwa kujikita katika kipaji cha ubunifu sanjari na kuwahamasisha kujenga na kudumisha umoja na mshikamano wa udugu wa kibinadamu kwa ajili ya kuwasaidia maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Mwenyezi Mungu anapenda binadamu wote waweze kuokolewa. Baba Mtakatifu anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kujenga na kudumisha utamaduni wa kusali daima. Wajitahidi kuyatafakari na hatimaye kujibidiisha kuyafahamu mafundisho jamii ya Kanisa. Baba Mtakatifu Francisko anasema mafundisho jamii ya Kanisa yanafumbatwa katika utu wa binadamu, ustawi, maendeleo, fungamani na mafao ya wengi, utu wa kibinadamu na mshikamano, ushiriki wa watu katika kupanga, kuamua na kutekeleza sera na mikakati mintarafu mustakabali wa maisha yao kwa kuzingatia kanuni auni. Ni mafundisho yanayokita mizizi yake hasa katika misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu, ili kweli dunia iweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi, kwa kuzingatia pia utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, kama sehemu ya mchakato wa mwendelezo wa kazi ya uumbaji ambayo binadamu amekabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Huu ndio mwongozo rasmi wa maisha na utume wa kanisa katika masuala ya kisiasa, kiuchumi, kijamii na hata katika masuala ya kidini. Majadiliano hayana budi kuzingatia ukweli na wazi bila ya kumezwa na kishawishi cha maamuzi mbele. Hapa kuna haja ya kujenga na kudumisha utamaduni wa kusikiliza na kusikilizana kwa kuheshimiana na kuthaminiana hata katika tofauti msingi zinazoweza kujitokeza. Baba Mtakatifu Francisko anakaza kusema lengo ni kusaidia mchakato wa ukuaji wa jumuiya inayosimikwa katika mshikamano na maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.